Kwa Standard leo tunaanza na page ya sports, especially kama saizi tumeongelea mambo ya gift. Unajua kitambo watu walikuwa wanaonaga that is hii game ya darts, especially sijui kama ni juu ya location ambayo huwa inachezewa sana, ndio pengine watu hawajaweza kuiunderstand. But I remember that is kwa wengi ambao wanakumbuka kitambo, that is a channel ambayo inaitwa KBC. Nafikiria pengine wachache wanaijua saa hii, lakini KBC ndio kitambo, ndio it was the only station ambayo ilikuwa pale, so we had no other choice isipokuwa tu kuiona, kwa sababu hakukuwa na zingine ambazo zilikuwa pale.
Ndio ilikuwa imehit kitambo. Yeah. Mhm.
Walikuwa wanaleta hii mchezo ambayo ilikuwa inaitwa ni ya darts, especially ilikuwa inakujaga, that is mostly ilikuwa inakujaga hapo Sunday masaa fulani hapo, na ilijulikana sana na watu walikuwa wanajifunza, kwa sababu unajua sasa kama television hiyo ndio inaletwa saa hiyo, you have no choice bado utaiwatch.
Mhm. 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 Mhm.
But ikarudi, that is nafikiria kukakuwa na so many other changes, ikarudi pengine ikienda haikuangaziwa sana.
Mhm.
But sasa tunaona that is ambaye anaitwa that is David Munyua ambaye anatoka that is Nyandarua County. Tuliona juzi kulikuwa na hii mchuano ambayo ilikuwa that is kule that is UK, na ali hit the headlines wakati that is alikuwa yeye ndiye alikuwa that is the PDC World Championship, that is ambayo aliweza kujishindia pale, na that is his veterinary doctor ambayo that is so it is a good thing that is haioneshani kana kwamba ati unajua kuna some of the sports activity watu wanafikiria pengine zingine ni pengine ni za watu ambao pengine hawakujaliwa kwenda shuleni, ama pengine zingine wanafikiria ni za idlers, ama pengine zingine watu wanafanyaga ni za waste time, pengine watu wanafanyaga zingine wanafanya maybe ni za luxury.
Mhm. Yeah, it's true.
But ukiangalia nayo that is huyu David, he's a vet, but yeye aliendelea na hiyo that is a co-curriculum activity yake. So the Kenya that is a Kenyan's top seed, that is David Munyua is ready for another, that is so na kumbe he's a young person, very young, yes, 27 years old.
Mhm. Very young. Oh, very young, I agree.
Yes. So no, ukiangalia that is hii inapea watu wengi moyo kwa sababu that is unajua kuna hizi some of the sports kama vile nilikuwa nimesema pengine hazitiliwe maanani.
Mhm. Mhm.
But sasa ukiangalia hii sports ambayo that is huyu aliweza that is kwenda kuparticipate, sasa imemfanya aweze kujulikana that is dunia mzima.
Mhm. Mhm.
Na that is at the same time unajua pia ame clock in the headlines because wakati aliweza kushinda tuliona kila mtu anamcomment.
Mhm.
Tuliona every even other leaders pia wengine pia wanaanza even kuweza kutag the place ambayo alikuwa anafanyia that is hayo mazoezi ambayo alikuwa nayo pale.
Mhm. Mhm.
So it shows that there is a lot that we can be able to do, and especially now pia hii inaonyeshana that is the Ministry of Sports, kama inaweza that is a kuempower that is a different sport activities, inaweza tusaidia sana wakati hata tunaelekea Olympics.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijulikane tu ni mbio ambayo tuko nayo, sijulikane tu pengine ni that is a javelin ambayo tuko nayo ama sports. Wacha ijulikane ya kwamba kuna mambo mengine ambayo tunaweza fanya, because sasa kama huyu sasa unaona sasa hii that is the dart hii alikuwa nayo ndio imefanya aweze kung'aa sana kule that is on top or nini that is of the world.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inamaanisha that is tukiweza nurture so many things tunaweza chipua that is so many talents ambazo zinaweza kuwa ziko pale.
Mhm. Mhm.
Then at the same time unajua vile ambavyo tumesoma hapa ya different gifts. Sasa hii unaona sasa despite of the career ambayo alikuwa nayo, pengine hiyo career maybe haingeweza kumfikisha mahali that is kama that is that is the sport activity ambayo aliweza kuparticipate imeweza kumfikisha pale.
Yeah, it's also a gift. Yeah, it's true.
Na ukiangalia even the participant ambao alikuwa na participate nao pale ni watu walikuwa na ujuzi, ni watu ambao that is according now to their nation walikuwa wamepatia more support.
Mhm. Mhm.
Ni watu ukiangalia that is huwezi compare ya kwamba that is yeye angetokea akiwa mshindi, but pia tunashukuru kwa sababu aliweza kushinda pale, and it is also a good thing that is tunaona na anakuwa mfano mwema.
Mhm.
Na at the same time kama kuna ile notion, unajua bado kuna kuwa na darts, kuna kuwa hadi na pool, kuna kuwa na zingine ambazo ziko pale.
Mhm. Mhm.
Unajua zinakuwa clustered, ni kama ni za a cluster of certain people ambao wako pale, but kumbe hii mambo yote tunaweza ifanya na njia mzuri na njia ambayo inafaa, na pia the same time inaweza saidia.
Mm. Yeah, specific people. Mhm.
So it is that is a good thing that is from That is from David.
Mhm.
Na bado kuna michuano mingine bado naona hapa ataendelea ku participate kwa sababu sasa unajua sasa amejulikana pale. And ninakumbuka that is tulikuwa tunaona in some of the local television akihojiwa, na kuna that is yale mapendekezo angekuwa that is akiwa nayo. Na at the same time also next time that is also the Ministry of Tourism mnawasaidia, because unaona sasa ile t-shirt ambayo alikuwa amevaa pale, you can imagine kama ingekuwa na the label of our nation throughout na some other companies ambayo ni from our nation, unaona bado tunge trend vizuri pale sana, kwa sababu it is a world champion event ambayo ilikuwa pale.
It would be so good. Yeah.
But all in all we say that is a congratulation that is to David that is a Munyua for that is a recommendable that is a victory ambayo alipata pale UK.
If you're to be in the world of sports, which ni mchezo upi huu ambao ungeucheza wewe Mr. Kibona? Personally, I love that. Yeah, I think I would go with that.
Yeah, that si mbaya because hiyo si mbaya, ni kitu ambayo iko more favorable that is to so many other people.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
And away from that, another story is now.